Kwani hati naomba msamaha, kwani mimi nilikula bibi yake?
Sawa.
Yule mtu unaliomba msamaha alafu ananiambia hata ananipiga. Usinitishe mimi nakwambia.
Hapana. Tulia kidogo. Unajua Coach Kundu, ni watu milioni 10 wanakusikiza hapa. Si mimi peke yangu niko hapa nakusikiza. Ni milioni 10 wako hapa wanakusikiza.
Hata wewe pia ni mjinga.
Hapana, sasa tena nikakuwa mjinga pia mimi. Umenitafuta kwa ajili ya ipatanisho tena nikakuwa mjinga. So please, omba msamaha tumalize hii kesi yenu, tuende tukiwa salama. Yes, tuanze.
Anisamee.
Natif.
Unasikia vile anaomba na kejeli?
Natif, iko hivi.
Kaka, huyu jamaa anaomba na kejeli na kwanza atoe pia kwa taarifa.
Hapana. Hi guys, this is Mpole and this is Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na leo tuko hapa Roysambu ambayo tumepata Coach Kundu ambaye ako na kesi yake. Coach Kundu, hali gani?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Ehe. So ulinitafuta ukasema uko na kesi kwa umekosana beshte yako, labda unataeleza mpenzi mtazamaji issue ilikuwa ni gani ndio ukafika hapa.
Mimi bwana, huyu jamaa amenitafuta kwa muda mrefu sana. Mtaani mimi sikai vizuri. Anasema ya kwamba huyu jamaa kwanza imekuwa juzi, ilikuwa tu kidogo. Jamaa ametafuta washikaji wake, alafu pia jamaa anatembea na panga ananitafuta. Kisa ni nini? Anasema mimi nalala na mkewe, kitu ambacho ni urongo.
Na atunalala na bibi yake. Na labda kuna mtu alimwambia ama asikiaje? Eh? Yes. Ulijua aje kwamba anakutafuta?
Huyu jamaa mimi, unajua kitu cha kwanza mimi, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Vile mimi nilikuelezea.
Ehe.
Huyu bibi yake, hata si bibi yake, maana hawajaoana. Yuko unanielewa bwana? Mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, bado ni asubuhi saa 12. Wajua sisi ni watu ambao kidogo Mungu ako pamoja na sisi kwa sababu pesa huwa zinaingia tuna hatufanyi kazi. Unaona, yani huwa tunapata pesa tuna hatufanyi kazi.
Hapo kwa pesa.
Sasa
Kwani kimeujiza ama?
Sasa watu wengine wanaona pengine kama sisi pengine ni kama sijui. Sasa yule akabisha mlango saa 12 asubuhi. Hata hakubisha maana alisikia tayari ashaingia. Unaona? Kuingia hivi hiyo niambia ati anataka kuniomba chumvi.
Chumvi.
Hiyo ukiona yaendana hiyo.
So chumvi peke yake.
Ama alikuwa yataka. Alikuwa hataki chumvi.
So chumvi ndio imeleta shida, si ndio?
Chumvi.
Wacha tulikuwa tumepikia Natif kwa dakika 5 atakuwa amefika hapa. Ndio tuone kama hii mambo yenye umeniambia ni ya ukweli ama hapana.
Wacha aje, wacha aje.
So wacha tungoje dakika 5 hivi atakuwa ameingia hapa. Hi, continue subscribing to Mpole Patanisho. Kumbuka tunangojea Natif kwa hizi dakika ambazo tunangojea kona kesi na huyu. So tunataka tuone kama tunapatanisha ili waweze kurudiana pamoja ama itakuwa ngumu. Wacha tuteke tuone, teke pale comment and like tukiendelea kungojea.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Yes.
Ya.
Shwari kabisa, inakuwaje?
Niko poa sana.
Yes.
Ya, unajua kwa nini nimekuita hapa?
Najua umeniita ndio sababu hata sijamsalimu yeye. Simpo wawili.
Tuko wawili ya.
Yeah, mbona sijamsalimu yeye? Kwa sababu huyu ni adui.
Adui.
Huyu ni kikulacho ambacho kinguoni mwangu. Yaani namuona akiwa rafiki lakini ni mtu ambaye hana hata akili. Yaani akili yake tayari imeshamwagika, imeisha, yani kichwa chake kimebaki tu ni kama nyungu. Bila chochote pale ndani.
Nadhif, nimesikia mambo.
Sasa wewe unaona vile amefika tunaanza kunitukana.
Tulia kidogo. Tulia kidogo na Tulia kidogo Coach Kundu, tulia kidogo.
Unaona anafika tunaanza kunitukana mimi.
So please, Nadhif, labda unaweza nieleza ni mbona mkakuja kwa kukosana naye, labda nataka pia mimi kuelewa vizuri, maana pia amenielezea nusu. So nataka nijue kama ni ile ya ukweli ama hapana. Unaweza nieleza mbona mlikuja mkakosana naye?
Kaka, kiukweli huyu jamaa huyu mimi namuona kama mshikaji wangu wa karibu. Ila bana anaenda ananimengea mke bana.
Hapo kidogo kumenga.
Anaenda
Hiyo inaniwacha kidogo kumenga.
Okay, huyu jamaa ananikulia mke wangu bana.
Oh, anakukulia mke wako.
Ananikulia mke wangu bana. Mimi namuona akiwa rafiki lakini mtu ambaye ni mnafiki kabisa, yani mtu ana akili yani.
Na Nadhif, labda ulipata ama kuna mtu alikwambia?
Okay, hii yake hii hata si lazima kupata ama kuambiwa. Huyu jamaa huyu kuna siku ambayo nimekuwa nikishuku sana. Kwenda kumweleza bana yale maneno ambayo ananitupia, anasema sijui oh, mke wangu sijui ati yo anamtaka yeye, ati jamaa mwenyewe anakula tumbako, hata unaona venye anabehave. Amekula tumbako, yani tumbako anakula ni kama anakula githeri huyu.
Yaani unamuona hivi lakini mtu ni mtu ametumia miadharati, yani kichwa chake hakiko timamu kabisa.
Pole sana Nadhif. Nimesikia mambo yako vile iko.
Naam.
So please ameniita hapa. Coach Kundu amenitafuta na akaniambia kwamba anataka muunganishe pamoja.
Ai.
Coach amesikia kwamba tunamuhatarisha, anataka kumkata shingo, sijui na panga.
Nimetembea na panga siku nyingi sana. Takriban wiki 2-3 hivi nimekuwa nikitembea na panga. Na nilikuwa nimeshakata kauli kwamba yule ambaye atanionea huyu mtu hata afadhali nimpatie 100,000, kwa sababu huyu mtu nimemtafuta.
100,000 wewe una pesa wewe, 100,000 utaitoa wapi?
Bana na pesa, umeona mavazi?
Ngoja kidogo.
100,000 utaitoa wapi?
Hebu linganisha mavazi
Tulia kidogo Coach Kundu.
100,000,
Coach
yangu na yako bana.
100,000.
Kundu, Coach Kundu, tulia kidogo.
Hebu jaribu kujenga katika kategori ya kwako na yangu wewe.
Tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo. So please, Coach Kundu, tulia kidogo.
Wewe bana, wewe hauna akili wewe. Mimi na hela, hela nazo.
Nataka kuongea naye kidogo.
Nina hela, hela ninazo.
Nataka tuongee kidogo. Ndio maana tuko hapa.
Ji mtu jijinga ile hatari na akili ili ji mtu.
Hapana. Nasema hivi.
Kaka, nakwambia kwa taarifa yako wewe.
We, Coach Kundu.
Kichwa chako nakitaka.
Coach Kundu.
Kichwa chako bana nakitaka, nimekiweka katika wanted wewe.
Kama hapana. Hapana.
Aiweka katika wanted mshamba wewe.
Mshamba wewe.
Mwizi wewe pumbavu.
Wewe ndio mwizi, maana unaibia mtu mke vipi?
Coach Kundu.
Manga likunzuli kunzuli.
Ikuzu ni wewe.
Coach Kundu. Nadhif. Please.
Kundu kundule wewe.
Ngoja kwanza.
Tena usiniambie mimi ni mkundu wewe.
Hapana.
Kundu kundule.
Hapana. Nani iko hivi Coach Kundu.
Shoga.
Please. Umenitafuta Coach Kundu.
Kajipiga vidole wewe pumbavu.
Umenitafuta.
Na wewe kama umeniita kwa ujinga kama huu, mtu unamuita mtu ni mshenzi kama wewe hata mjinga.
Hapana, tulia kidogo. Tulia kidogo. Tulia kidogo, tulia kidogo Coach Kundu. Please.
Bana hasira, na hasira wewe, nina hasira.
Aya. Aya, Nadhif. Najua.
Nakwambia kaka wewe, nina hasira wewe.
Nadhif.
Naam.
Nadhif, tulia kidogo please. Nataka tufanye hivi. Huyu mjamaa ameniita na hii ni patanisho show please. Nataka kuombe msamaha, tuone kama tunasameheana ili mrudane pamoja. Kumbuka ni mbaya sana, najua ni uchungu sana kukuliwa bibi, lakini bibi asifai mkakosa. Unajua nyinyi mapeshte nyinyi wa kitu cha kwanza.
Hivi kaka nikuulize, umetuita hapa hivi tukaweza kusameheana.
Yes. Kusameheana ya.
Mtu mwenye msamaha, wakati mimi naongea nafaa na nyamaza yeye.
Yes.
Lakini sasa naongea yeye pia anakurupuka, anapanda naye anapanda.
Sawa sawa.
Tutasameheana lini?
Hapana, hakuna shida pale.
Atapata wapi fursa ya kuniomba msamaha yeye?
Sawa, wacha tuone sasa. Coach Kundu.
Huyu bana, huyu pumbavu.
Coach Kundu, please.
Bani na hasira na nataka nikutusi.
Hapana, hapana, usinitusi.
Ili ukaweza kufanya utafanya ndio sasa tufanyane.
Hapana, hapana, hakuna shida pale.
Hapo tutafanyana na kuambia wewe.
Tulia kidogo. Na Coach Kundu.
Tutamenyana.
Coach Kundu, ni zamu yako.
Jimu nimepiga bana, ndio unaniona hivi jinsi nilivyo bana.
Umeniita tufanye msamaha, tufanye patanisho.
Ni bonge.
Please.
Nakwambia niko tayari kwa pambano lote juu ya wewe.
Nadhif, Nadhif.
Ndakuchana chana wewe.
Tulia kidogo, tulia kidogo, muombane msamaha. Na Coach Kundu, please umeniita hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Please kwa mpole, muombe msamaha Nadhif akapa, umueleze vile yako kama ulifanya ama haukufanya. Nadhif ako tayari kukusamea. Si ndio Nadhif? Tuko tayari kumsamea.
Ah, hapana.
Kama atakuwa mpole. Unajua mtu akinyenyekea, please Nadhif. Pia kwenda roho.
Akuja na utaratibu, akuja na utaratibu.
Yeah.
Hadi apige magoti.
Coach Kundu, please. Nataka kwa umenitafuta ni patanisho show please.
Na alambe hata kisigino changu.
Nataka uombe msamaha, ukuwe mpole, uombe msamaha, tuone itakuwaje. Please anza kuomba msamaha.
Mimi kama Coach Kundu
Yes.
naomba ili jambazi linisamee.
Tena jambazi, kuwa mpole nani?
Unaona? Si unaona?
Usingoje kwanza, usingoje.
Si unaona?
Kuwa mpole kwanza.
Nakwambia jamaa naenda kumpiga na nakwambia nitakupiga wewe.
Coach Kundu,
Nitakupiga wewe.
usitumie neno la kutusi, usitumie neno la kutusi.
Mimi nakwambia usinitishe wewe.
Kumbuka, kumbuka, kumbuka kidogo Coach Kundu.
Bana kutisha. Wewe utafanya.
Unajua mimi mtu navumilia sana mimi.
Vumilia.
Hapana. Coach Kundu,
Vumilia, hata mimi pia nilivumilia wakati ulikuwa unanikulia mke wangu.
tulia tulia kidogo, tulia kidogo. Coach Kundu, Coach Kundu, kumbuka hii ni show.
Nilivumilia wakati ulikuwa unanikulia mke wangu, sasa unanikurupukia maneno ya ati jambazi. Jambazi kwanza nakwambia nitakupiga wewe, nitakupiga.
Kumbuka. Nadhif, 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 Nadhif.
Yaani nakwambia nitakupiga wewe.
Nadhif, Nadhif.
Nitakutifua tifua hapa hivi wewe.
Nadhif, Nadhif, tulia kidogo, tulia kidogo. Unajua ni watu wangapi wanakusikiza hapa? Ni more than 10 million ambao wanakusikiza saizi hapa. So please, huyu akiomba msamaha please, ameomba mbele ya watu more than milioni 10 akiomba msamaha hapa.
Mbona ananiita jambazi?
Hapa sawa. So Coach Kundu, please, kuwa mpole.
Mbona ananiita jambazi?
Usitumie maneno ya matusi ili tuombane msamaha, tuone kama mnasameana ili tumalize hii show.
Nakwambia unanitafuta niende jela uende mochari wewe.
Kuwa mpole. Hapana, hapana, hapana.
Unatafuta niende jela uende mochari wewe.
Hapana, hapana. Nadhif, Nadhif. Najua ni uchungu, please kuwa mpole kidogo basi. Aya, Coach Kundu, Coach Kundu, please kuwa mpole, omba msamaha. Anza, usitumie maneno ya matusi, tunataka msameane, mrudiane hiyo relationship ya kwanza. Please, omba msamaha sasa.
Naomba nisamee.
Au unaomba nini ya kusamea aje? Labda ujitolee mwenyewe. Unajua unatoa rohoni mwako, moyoni mwako ili uombe msamaha ni kutoka rohoni mwako.
Kwani hata naomba msamaha kwani mimi nilikula bibi yake?
Sawa.
Yeye mtu unaliomba msamaha alafu ananiambia hata ananipiga. Usinitishe mimi nakwambia.
Hapana. Tulia kidogo. Unajua Coach Kundu, ni watu milioni 10 wanakusikiza hapa. Si mimi peke yangu niko hapa nakusikiza. Ni milioni 10 wako hapa wanakusikiza.
Hata wewe pia ni mjinga.
Hapana, sasa tena nikakuwa mjinga pia mimi. Umenitafuta kwa ajili ya patanisho tena nikakuwa mjinga. So please, omba msamaha, tumalize hii kesi yenu, tuende tukiwa salama. Yes, tuanze.
Anisamee.
Nadhif.
Unasikia vile anaomba na kejeli?
Nadhif.
Iko hivi.
Kaka, huyu jamaa naomba na kejeli na kwanza atoe pia kwa taarifa yako na kwa kwenda kabisa, pumbavu.
Hi guys. Imekuwa hivyo. Nyie ni mpole please. Wacha tungoje tuone the next episode itakuwa. Imekuwa ngumu kidogo, lakini wacha tuone next itakuwa.